AM Online TV.
Nilipopokea pendekezo la Baraza la Seneti la Chuo Kikuu cha Zanzibar la kunitunuku shahada ya heshima ya udaktari wa uchumi, nilifarijika sana kwa heshima kubwa ambayo chuo hiki kimenipa ya kutambua jitihada zangu katika kuimarisha uchumi wa nchi yetu, na kushukuruni sana. Lakini ninatambua kwamba shahada hii si yangu peke yangu, kwani inaakisi kazi nzuri ya serikali ambayo ninaiongoza. Hivyo nimepokea heshima hii kwa niaba ya viongozi na watendaji wote wa serikali ambao wana mchango mkubwa katika kufanikisha utekelezaji wa mipango yetu ya uchumi na maendeleo yaliyoniwezesha kufikiriwa kutunukiwa shahada hii. Mimi binafsi nisingeweza kuyafikia mafanikio ya kiuchumi ambayo nchi yetu imeweza kuyapata katika kipindi cha uongozi wangu bila ya kupata ushirikiano toka kwa viongozi wenzangu na watendaji wote wa serikali. Kwa mnasaba huo, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa watu wote waliochangia kupatikana kwa mafanikio haya. Lakini napenda kutumia fursa hii kuhakikishia kwamba shahada niliyopewa itaniongezea hamasa ya kutekeleza majukumu yangu kwa mafanikio zaidi. Naamini kuwa nchi yetu ina uwezo wa kupiga hatua kubwa zaidi za mafanikio iwapo tutaongeza jitihada zetu katika utekelezaji wa mipango yetu ya maendeleo, ikiwemo kuimarisha miundombinu ya barabara, bandari, viwanja vya ndege, uzalishaji wa umeme wa uhakika, pamoja na kuimarisha huduma za jamii zikiwemo za elimu, maji safi na salama na huduma za afya. Katika kipindi cha miaka 4 ya uongozi wa serikali ya awamu ya 8, mafanikio makubwa yameweza kupatikana katika nchi yetu na kupelekea kukua kwa uchumi wetu kwa kiwango kikubwa. Ni matumaini yangu kwamba ushirikiano ninaoupata kutoka kwa kila mmoja kutaniwezesha kufikia dhamira ya serikali yangu ya kuwaletea maendeleo wananchi wa Zanzibar na kuimarisha ustawi wao. Shahada hii ninayotunukiwa leo itaniongezea ari na hamasa katika utekelezaji wa majukumu yangu ya kuwatumikia wananchi kwa ufanisi zaidi na kuhakikisha tunazitumia vyema rasilimali mbalimbali ambazo nchi yetu imebarikiwa kuwa nazo kwa faida ya vizazi viliopo na vya baadaye. Hakika thamani halisi ya heshima hii iko katika fursa ninayoipata ya kuendeleza kazi hii ambayo tumeianza.
AM Online TV.